Gig Money.
Muangalie Gigi.
Na ukaribisha, karibu Jack Collection, uvae upendeze, yani hutojutia. Yeah.
Okay.
10. Naomba nisikie makofi mengi na vigelegele. Sasa rasmi Jack Collection imefunguliwa. Jackie, karibu sana.
Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa baraka zote ambazo umeziweka katika maisha ya Jackie. Tunashukuru kwa ajili ya wema wako juu yake. Tunashukuru kwa ajili ya baraka katika jitihada zake. Na leo ambapo anaanza mwanzo wa safari ya biashara yake, tunaikabidhi uzinduzi huu kwenye mikono yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Limekamilika na tuko na madam mwenyewe. Mambo kama kaa.
Poa. Yeah, kama dawa.
Bwana, hongera.
Thank you.
Umechangamka lakini.
Niko poa.
Umewezaje kwanza? Duka ni kubwa by the way, umeweza kulipendezesha na umependeza. Umewezaje kufikia hii hatua?
Nadhani ni uvumilivu, then kutokukata tamaa, juhudi sana. Nadhani ndio zimenifikisha hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani kuweza kujua nini ambacho kilikusukuma ukasema mimi nitafanya biashara ya nguo na tena nitalenga wakina dada wenzangu tu na si boys. Humu naona nikiangalia cha wanaume labda ni miwani kiduchu. Ni kwa nini imekuwa ni hivi?
No, kwanza kabisa hii ilikuwa ni ndoto yangu since nasoma. Nilitamani sana kuwa na duka kubwa la nguo za kike. Actually sikuwahi kufikiria kuhusu nguo za kiume kwa sababu nimekuwa inspired na watu baadhi ambao almost wanafanya vizuri katika nguo za kike. And mimi mwenyewe napenda kuvaa, that's why.
Okay, sawa. Watu wakiona ile duka, vile vitu vilivyokaa vimejipangilia, mtu anaamini damu ndani ukiingia lazima umwage sana pesa yani. Hebu mwambie wa jamaa wanaokuangalia wanaishi sehemu fulani ambazo kidogo pesa inakuwa ni vile.
So kweli.
Mtu akiingia humu inakuwaje?
No, yani ni akili tu au naweza nikasema ni mentality ambayo tumejijengea Watanzania kwamba duka lolote lililopo Sinza bei zake ziko juu, lakini hapana. Sisi kama Jack Collection bei zetu ziko cheap, yani ni hivyo, yani unapokuja humu imagine umeenda Kariakoo. Ni si yani bei za huku ni sawa na bei za Kariakoo.
Okay.
Yeah.
Sawa, Jackie, natamani kwako kujua. Umefungua duka lakini pia ni duka linahusu watoto wa kike.
Yeah.
Kuna celebrity kibao ambao ni watoto wa kike wana majina makubwa. Labda ikitokea nafasi labda kuna mmoja anahitaji kufanya naye kazi, ni mwanamke gani unamtazamia?
Wa kwanza Niffer.
Niffer.
Yeah, amekuwa akini-inspire sana. Wa pili Shishi. Yeah, amekuwa akini-inspire sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema watu wanaofanana biashara ni ngumu sana kuweza kupeana mashavu. Wanasema Niffer. Why Niffer?
Sidhani kama iko kitu kina ukweli ndani yake kwa sababu ni yani nahisi tumekuwa tukijengwa tu na uoga au ile kumtathmini mtu na kumtafsiri kimtazamo, lakini kiukweli unakuta mtu anamtafsiri hivyo na hajamface akamwambia kwamba nahitaji tufanye 1 2 3, akasikia je ana respond vipi. Kwa hiyo nadhani iko kitu hakiko sawa. Yeah.
Sawa, na nini ambacho unazingatia labda kwenye upande wa mavazi? Ni vitu gani wewe umeviweka kabisa unasema hivi ndio vitu ambavyo nazingatia mimi kwenye duka langu?
Kwanza kabisa nguo za kike. Nimeweka nguo za kike hizi, ukiangalia actually sina nguo zile za kanisani. Hii ina depend na price ambayo nipo. Unaona kabisa tuko opposite na kitambaa, nadhani unaelewa dada wa pale.
Kabisa.
Yeah, siku zote unapotoka kufungua biashara unatakiwa uangalie eneo unaloenda, then una base na wale watu ambao wamekuzunguka. Iko cha kwanza. Cha pili, sikubezi sana kwa wanawake, nikatry kidogo kuingia kwa wakaka.
Kwa wakati.
Yeah, that's why tuna t-shirts ambazo ni unisex, mkaka, mdada anavaa, yeah, hivyo.
Okay. Okay. Sawa, nini wito wako kwa wakina dada ambao wapo majumbani wanaamini tu wanaume watafute ndo wawapelekee pesa, wafanye maisha? Nini unawaambia wakina dada?
Mimi napenda kuambia kwamba wasijibweteke. Then ndoto inaishi. Yeah, wasikate tamaa, uvumilivu sana, then jitihada nyingi sana. Wasikubali kukatishwa tamaa na yale maneno, ameanza, hatofika wapi, sijui nini na nini. Hivyo unajua sisi wasichana tuna changamoto kubwa sana, hasa tunapokutana na, yani unapoanza kufanya kitu tuna zile kapata mwanaume fulani, hata bana baba, hivi hivi na hivi. Lakini ni kitu ambacho sio kweli. Sisi pia kama mabinti wadogo tunaweza. Issue ni kujiamini na kuelewa nini unafanya, wapi unatoka na wapi unafika. Yeah, nadhani iko.
Sawa. Okay, sawa.
Jackie, mwaka 2023 tumeona haya. 2024 tutegemea.
Kwa uwezo wa Mungu nadhani tutakuwa tumeiongeza Jack Collection zaidi. Yeah.
Okay.
Swali langu jingine nataka kufahamu kwamba kwa nini ulianza na Sinza na sio sehemu nyingine? Labda pengine kuna condition ambazo zimekuvutia wewe mpaka kufungua maeneo ya Sinza.
Naweza nikasema kwamba naipenda Sinza tu, yani the way palivyo hivyo. Changamoto unajua za Kariakoo ni nyingi, eh? Yeah, changamoto za kule ni nyingi sana. That's why nikajaribu kuangalia sehemu ambayo ni pembeni kidogo, pia yenye mzunguko wa biashara.
Okay. Sawa, mtu akiona hivi anasema hivi vitu ni vizuri.
Yeah.
Jackie anasafiri mwenyewe kwenda China au anaenda nchi gani, labda uweze kuwapa faida watu ambao watakuja kununua nguo zako, labda bidhaa zako unaagiza nchi gani zaidi?
China.
Okay. Na huwa unaenda mwenyewe.
Yeah, zinatoka China. Yeah.
Na sasa unajuaje sasa hichi nikikileta hichi watu watakipenda tu?
Cause najua, unajua mimi ni mdada, ndio maana nikabase katika wadada. Sikuweza kubase katika wamama kwa sababu sijafikia huko, then sijui wale wamama wanapenda vitu gani. Kwa actually nimebase katika wadada kwa sababu najua mimi ni mdada, vitu ninavyovipenda katika wadada 10 siwezi kukosa wadada 5 ambao wanavipenda kama mimi.
Okay.
Yeah.
Okay, na umejipanga vipi? Kwa sababu tunaona wadada wengi wameingia kwenye issue ya mavazi na wewe umeingia kwenye hii issue. So umejipanga vipi kwa competition na hawa watu?
Actually mi kwa upande wangu napenda, yani unajua riziki ya mtu, Mungu akikunyoshea bana unapokea tu. Competition ni nyingi, that's why hata sokoni unakuta huyu ana maharage, huyu ana maharage, huyu ana maharage, lakini kila mtu ana riziki yake. Competition ni kubwa hasa kwa mavazi. Nadhani mnajua Dar es Salaam biashara ya mavazi ni kubwa sana, lakini hivyo tunamtanguliza Mungu, then ubunifu, kuwa na style ya peke yako ambayo utaona inawavutia wateja, nadhani ni kitu ambacho ni zaidi na ni bora, kile ambacho kinaweza kikanitoa sehemu moja kwenda nyingine na kuwa tofauti na wafanyabiashara wenzangu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa, okay. Mimi na swali moja nataka nipate kufahamu. Kumekuwa na story nyingi sana mtaani kwamba wadada wengi sana ambao wana maduka, wadada wengi sana ambao wana maduka makubwa wanapata mizigo chini, wengi sana wanapata masponsor.
Yeah.
Nataka tufahamu kwa dada Jackie, hii ikoje kwamba una mtu sponsor au mchati nyuma ambaye anasababisha kwamba Jackie anakuwa na maduka kama haya? Tumeweza kuona kwamba ilimkumba sana Niffer ambaye wewe umesema kwamba unamkubali Niffer.
Yeah.
Na watu kwa maswali mengi, Niffer ana mchati, ana mtu ambaye anamwezesha. So kwa dada Jackie hii ikoje, una mchati nyuma ambaye anawezesha kwamba hapo ulipo duka unaleka Sinza kwa sababu ukaa karibu na kitambaa cheupe sio?
Hapana, hapana. Hakuna mtu nyuma, ni nguvu zangu mwenyewe, ni juhudi zangu mwenyewe. Hapo nyuma ukikumbuka nimekwambia ni ndoto yangu since nasoma. Yaani tena nikiwa primary. Kwa hiyo kwa sababu unajua ukifanya kitu unachokipenda actually utakiperform vizuri, eh? Yeah. Kwa hiyo nimetry kuishi katika ndoto zangu. Ndio hivi, hakuna mbaba, hakuna sponsor, hakuna nani. Yaani iko kitu hakipo. Afu tufute hizo akili.
Kwa hiyo unawaambia nini ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi naambia yani wakaribie jamani, nawakaribisha sana. Acheni kusema kwamba eti Sinza vitu bei nini, hapana, iko kitu hakipo. Karibuni sana Jack Collection, bei zetu ni sawa na bure, tuna vitu vizuri. Karibuni sana, tunawapenda.
Hivi kuna watu wanasema Niffer anakosa ubunifu hadi anafikia hatua anauza hadi miko. Niffer tunaona anapost miko, unajua zile kuna vitu ambavyo vinaenda kabisa na swala la mavazi. Ni wewe unasema ni mtu ambaye unamfuatilia. Ni kweli Niffer unamuona amekosa ubunifu hadi anaamua kuuza na miko na vitu vingine?
Kwa upande wangu mimi hapa sidhani kama ni kweli, kwa sababu kuna kaka pale ameniuliza how nitaweza kuperform vipi kutofautisha biashara yangu na wengine. Nadhani ni ubunifu, afu yeye pia ameamua biashara yake aweke katika staili ile, kwa sababu hata miko pia ni biashara na inaingiza kipato.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tusibezi sana katika hiki nini nini, hapana, naye ni ubunifu. Usishangae na mimi kesho kesho kutwa ukanikuta nauza hadi wipes, tissue, yeah.
Sawa. Watu ambao wanakutazama sasa hivi wanatamani kufuata kwenye platform zako, waweze kuweka order, labda utawaelekeza. Hebu waelekeze ni wapi wanaweza kupata zaidi.
Jack Collection tunapatikana Instagram. Account yetu inaitwa JackCollection_TZ. Tuko active muda wote, tunawakaribisha sana.
Okay.
Yeah.
Namba za simu.
Namba za simu ni 06 26 52 76 73.
Okay.
Yeah.
Hivi mchati ni mume au ni nani?
Sijajua, labda msaidie kujibu.
Kwa uzuri unataka uniambia una mtu kabisa ambaye anakusupport?
No, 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 no.
Upo mwenyewe.
Yeah.
Unawezaje?
Ndo kama hivyo tu, unapambana juhudi nini hapa na pale, unachukua akili ya huyu. Unajua mimi napenda kutembea sana kwa watu waliofanikiwa. Ya, kama kuna madada zangu wamefanikiwa, napendaga sana kuchukua vitu unaungaunga nini.
Sawa, leo mkaribishe Gigi aje kuvaa kwenye duka lako. Watu wanasema Gigi anavaa nguo fulani hazimfit. Kwa kuwa una vision kwenye upande wa mavazi, mwambie Gigi aje hapo, mchagulie dress code aweze kupendeza.
Yo, Gig Money.
Muangalie Gigi.
Na ukaribisha, karibu Jack Collection, uvae upendeze, yani hutojutia. Yeah.
Okay, sawa. Sisi tunashukuru.
Thank you.